Hello, hello, hello. So we are live, we are live. Samanini kidogo nimekuwa disconnected. Instagram yangu limejizima kidogo. I hope this time haitosumbua tena, hopefully. Hi Steven, karibu sana. Posh Apparel, karibu karibu. Huku tunasubiria watu wanaingia. Wacha niwajulishe wengine kama tupo live. So today we are going to have a very interesting live. Nitamkaribisha my brother Mr. Charles, atashare na sisi jinsi ya kubrand biashara yako kuweza kunasa wateja. How to brand your business to attract customers. Okay? Kama wewe umekuwa ukihangaika kujenga trust katika biashara yako, basi kuna uwezekano mkubwa huja brand biashara yako. Okay? So give me 1 minute nipate kuwakaribisha wengine katika live yetu. Teu Kumjamil, are you doctor? Sijui unamaanisha nini ukiuliza hivyo, are you doctor? Jeff, karibu. Healthy Tips, karibu. Teacher Store Zanzibar, karibu. Official Nasor bin Zahor, karibu. Karibuni, karibuni, karibuni. Okay, so wangapi hawanifahamu? Kama kwanza kabla hatujaja huko, wangapi wananiona na kunisikia? Kama unaniona na kunisikia, naomba comment hapa chini. Leo we are going to have a very very interesting live. Isije kama naongea peke yangu hapa na watu hawanioni na kunisikia. So kama unaniona na kunisikia, naomba ucomment chini mara moja sasa hivi. Okay, huku tunasubiria watu wengine waingie. Wacha ni wajulishe kama tupo live. Just give me one second. Tukasa anasema nakuona na nakusikia. Posh, I can see and hear you. Safi. Jeb, Dr. Said, mbona hunijibu? Sijakuelewa, ndio maana sijakujibu. Okay, Mr. Charles naona ameshaingia, safi sana. So kama nilivyosema, kwa wale wenye taarifa, leo tutazungumzia jinsi ya kujenga brand yenye kunasa wateja, na kwa bahati nzuri tunaye mtaalamu wa mambo ya branding Mr. Charles. Wacha nimkaribishe hapa aingie live na sisi session. Kwa hivyo kama umekuwa una struggle kujenga trust kupitia biashara yako, basi kuna uwezekano mkubwa you haven't branded your business vizuri, hujajenga brand yenye kuaminika. So katika session ya leo, na kama huna kalamu na karatasi, na kushauri utafute kalamu na karatasi, because kuna vitu vingi sana utajifunza kuhusiana na branding na namna ya kuweza kujenga brand yenye kuattract wateja katika biashara yako. Wangapi humu ndani wana struggle kujenga uaminifu kwenye mtandao wa internet? Naomba comment hapa chini. Kama una struggle kujenga uaminifu kwenye internet, naomba comment hapa chini. Official Naso pia yangu naona una Official na kuona tu kwenye sponsored page yako na pia kwenye email yangu na sasa hivi live. Okay, so kama unaona, this is me, huyu ndio mimi. Unaipokea email yangu na kuona matangazo yangu. So this is me, na kwa jina naitwa Dr. Said Said. Kwa wale hawanifahamu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Charles, I'm trying to connect, sijui kwa nini inanigomea hapa, ngoja nijaribu tena. Okay guys, just give me one second, nataka kumconnect my brother Charles, lakini kabla sijasahau, wacha niweke namba zetu hapa za simu. Mtu anataka kucommunicate na sisi WhatsApp anytime, hii hapa ni namba yetu, na kama hujapitia video yetu siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet, fuata link ifuatayo. Kwa hivyo link hizo hapo, link na namba ya simu hiyo hapo. Acha tuipin. Okay, brother Gil Saint, karibu sana brother. I love your work. Karibu sana. Charles, I'm trying to connect with you brother. Najua upo unataka kuconnect na mimi. Okay, let's see. I hope this works. Okay, kwa hivyo nasubiria wewe accept on your side. Mimi nisha connect na wewe. So we have brother Charles. Nafikiri huyo hapo tushampata. Hello brother Charles. Mambo vipi brother? Sijui unaniona na kunisikia vizuri?
Yeah, nakusikia dokta.
Safi sana, karibu sana. We are very excited kuwa na wewe hapa.
Yes, kaka.
Kabla hatujaanza, just let me brief hawa waliohudhuria live wajue what's happening, kwa sababu wengine ndio kwanza wamejoin, they don't know what's happening. So first of all, kwa wale ambao hanifahamu, kwa jina naitwa Dr. Said Said, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Now, and I've been doing this for some time sasa hivi, for several years. Tunafanya kwa makampuni na vile vile tunafanya kwa wajasiriamali wadogo. We offer training courses, workshops and vitu vya namna hiyo. Now, a very interesting topic ime arise. Mimi huwa napenda kuwauliza wanafunzi wangu kitu gani mna struggle nacho na mtapenda kujifunza kitu gani? And surprising, last week tumepata baadhi ya watu wametaja branding. Tunataka kujenga brand yenye uwezo wa kunasa wateja. So that is how do we build a brand ambayo tutasaidia kunasa wateja. So interestingly, nikasema naye rafiki yangu Charles, why not invite him and ashare naye experience yake, because I know that is your area of expertise. You have been doing it for a while now. And naamini watu watapata kubenefit kutoka kwako. But before hatujaingia katika branding, ni vizuri kupata kujiintroduce kwa wale hawakufahamu who is Charles Nduku or aka Mr. Brand.
And what is, tupe story yako kabla, safari yako imeanzia wapi na mpaka ulipofikia. Just give a brief intro about yourself kwanza.
Yeah, Dokta, kwanza nashukuru sana kwa kunialika. Unanisikia?
Nakusikia vizuri tu.
Yeah, nashukuru sana kwa kunialika na nafurahi sana jioni hii kuwa na jumuiya yako. So this is your community. And I believe I will learn also as well. Mimi naitwa Charles Nduku, Mr. Brand. Nimekuwa nafanya hizi kazi kwa muda sasa tangu 2015. 5 years now.
Okay.
Nafanya training na consult kwa corporates, kwa SMEs, individuals, organizations, lakini zaidi kwenye namna ya kutengeneza identity, namna ya kutengeneza utofauti kwenye kile ambacho kila mmoja anakifanya. Kwa hiyo mtu anaweza kana shule, kwa nini watoto wako niwalete shuleni kwako? Hilo ni swala la msingi kubwa sana. Wewe unauza mandazi, why should I buy your mandazi and not the neighbor? Kwa hiyo hilo ni swali ambalo ni kila mmoja lazima tujiulize.
Exactly.
Huduma unayofanya ni it's not exclusive. Ni kitu ambacho tayari kipo watu wanakifanya, lakini kwa nini watu waje kwako? Hilo ndio swali kubwa ambalo nafikiri leo tutapata majibu yake. Yeah. Kwa hiyo
Exactly. Lakini kabla hujaenda huko, so how did you get into that?
yeah.
Umefikiaje mpaka ukaamua kujikita katika this particular topic au expertise ya branding?
Okay, basically mimi background yangu nimesoma psychology. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo nimesoma UDOM.
Okay.
Nimemaliza chuo nikaja mtaani nikakutana na marehemu Ruge Mutahaba. Basi cha kito.
Can you hear? Au sijui ndo mimi nimekatika? Samahani, ulikuwa umekatika au sijui ndo mimi au mimi ndo nimekatika kwenu?
Yeah, wewe ndo.
I don't sijui nani nimekatika. Lakini sasa hivi naona umerudi. Uliishia ulikuwa unaelezea nani umekutana na marehemu Ruge akawa anakushauri uingie katika nani ya branding.
Yes.
Study your topic. Yeah.
Yeah, kwa hiyo marehemu ameniinspire sana mimi kuwafundisha vijana wenzangu namna ya kutengeneza hiyo personal brand ya mtu mmoja mmoja, namna ambavyo you can sell yourself, how you can kill yourself. Umeelewa? How do you take yourself out there? How do you present yourself? Unaibebaje agenda yako mwenyewe? Dr. Said umeamua kujiidentify kama consultant. How do you do that? Umeona?
Exactly.
Ambayo ni shida kubwa kwa Watanzania wengi, vijana wengi sana unakuta wana expertise kubwa, lakini changamoto inakuwa ni namna ya wao kujibeba, namna ya wao kujitofautisha na watu wakanunua kile ambacho wanacho. Kwa hiyo that was inspiration behind what I'm doing. Na sasa mimi nimekuwa very aggressive, very proactive kujifunza. Na unajua watu ukisema mimi ni fulani, watu wanaitikia. Kwa hiyo kama wewe ni doctor leo lakini unafanya mambo ya entrepreneurship, so tunakuamini zaidi kwenye entrepreneurship kuliko hata kwenye doctorate. Kwa hiyo maana yake nini?
Of course.
When you introduce yourself, ukisema mimi ni nabii, watu tunakuita nabii. Ukisema mimi ni mchawi, you be the same. Kwa hiyo that's the courage na nguvu ya kunena na kujifunza, self learning, aggressive to find knowledge.
Exactly.
Kwa hiyo that was the story behind branding, and mpaka na sasa hivi tunaendelea kufanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Ah, okay. That's very interesting. Kwa sababu I was going through your book here.
Yeah.
Kwa wale ambao hawana kitabu hichi, you have to get this book.
Oh.
Okay? Now kuna vitu vingi mimi nilikuwa naimba sana kwa wanafunzi wangu. There's a lot of stuff I tell them every day.
Samahani, naona nilikuwa disconnected kidogo.
Ya mtandao naona unasumbua kidogo.
Yeah. So anyway, so kabla sijaja kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo nimeviona humu,
Yeah.
what is branding labda maybe mtu anaweza akakuuliza, Charles, what is branding and why is it that important?
Ah, okay. Wanasema brand is a customer experience after using your service. Kile ambacho mtu anakijua kuhusu bidhaa au huduma yako baada ya kutumia. Kwa hiyo brand is a customer experience, yani baada ya mteja kutumia maji yako au kutumia matunda yako au kutumia nini, that is experience aliyobaki nayo. Unasema I say napenda mandazi yako kwa sababu ni ya moto, napenda mandazi yako kwa sababu unavyo ya package. You get that? So brand is a customer experience baada ya mteja kutumia, kwamba baada ya kutumia I say penda hichi kitu, kwa nini?
Exactly.
Ah, ni matamu sana. Kwa mfano leo dokta, ukipewa brand mbili, ukapewa maji ya Uhai au ukapewa na Kilimanjaro, utachagua labda Kilimanjaro. Kwa nini? Kwa sababu unajua una have an experience ya Kilimanjaro, si ndio?
Exactly.
And you love that.
Exactly.
Sasa hiyo experience ya kusema ni matamu, ni mazuri, hiyo ndio brand yenyewe. Kwa hiyo brand is experience.
So in other words naweza kusema the emotional experience mtu anayopata baada ya kutumia product au service yako.
Yeah, exactly. Yeah. It can be an emotion, it can be an history, it can be memory, yes, around that.
So yeah. So there's something that you feel inside, maybe I got this product nimenunua dukani and it made me feel some way from the look, from the feel, from the matumizi na kila kitu. Isn't that it?
Yes.
Kwa ufupi, this is what I tell my students.
Yes.
Pengine na wewe unaweza ukaniambia kama niko sahihi au vipi. I tell my students kwa mfano kama katika familia pengine mzee ana watoto wengi na kila mtoto ana identity yake, ana jina lake.
Yeah.
We can call that name the brand name. Lakini ukimtaja, let's say John, unajua John ana sifa fulani, Peter ana sifa fulani na huyu ana sifa fulani.
Yes.
So brand name ndo John, lakini brand yenyewe ni ile sifa ya John, na brand name ndo Peter na sifa ya Peter ndo brand yake.
Yes.
This is how I explain.
Yeah, sure. Yes.
Okay, so very, very
Na doctor, on top of that, brand ina five senses. It has five senses. Yani ina feel, ina see, ina vision, ina smell, ina touch.
Okay. Okay.
Umeelewa? Sababu ukisema kuna watu wanasema, "I say hii nguo tamu sana." Nguo, mtu anakuambia nguo tamu. Umeelewa? Ushakusikia mtu anakuambia "I say nguo tamu sana." Yaani alivyoiona mpaka mate anamtoka. Yaani sio chakula lakini mate anamtoka. Kwa hiyo everybody has five senses as well.
Yeah, okay.
Kwa hiyo what you see, ukiona inakuimpress muonekano wake, umeelewa?
Okay.
The packaging part of it.
Okay.
When you smell it, unajua kuna nyumba nyingine ukiangalia tu nyumba kwa nje, unaona hata unaona you can feel a smell. Kwa sababu ilivyo au ilivyo, unaona kanyumba ni kabaya, yani unaweza kutamani, unaweza kaona ile harufu yenyewe hata kabla hujafika unaona kuna harufu mbaya kabla hujafika. Kwa sababu unachokiona you get the feeling of that. Kwa hiyo the brand also has five senses kama sisi ambavyo tunaweza kusense kwenye vitu vyetu vya kila siku.
Exactly. Okay. So from what I heard ni kuwa kila biashara ina brand yake, japokuwa most people do not build a brand intentionally.
Yes.
Ndio maana brand yao inachukuliwa kama ni brand mbaya because they did not intentionally build a positive brand.
Yes.
Am I correct?
Yeah. Yeah, sure. You are very correct.
Ni kama mtu ana mgahawa ambaye hafanyi usafi, chafu, kwa hivyo kishajenga brand kuwa sehemu yake ni chafu, and that is the feeling ina create kwa yule mteja. Na mwingine pengine restaurant yake is sparkling clean, ina harufu nzuri, colors za meza zake, painting ya wall ina create a certain type of positive feeling kwa yule mteja anaingia ndani.
Yes. Mimi nikwambia doctor, kabla sijaoa kuna sehemu nilikuwa nakula mandazi. Umeelewa?
Yaani ile jioni naenda kunywa chai.
Yes.
Nilikuwa napenda ile sehemu sababu moja tu, nilikuwa napewa yale mandazi, napewa na tishu. Kwa hiyo tishu tu ilikuwa inanipeleka pale.
Ah, okay. So everything matters.
Kwa hiyo everything matters, the details matters.
Exactly. Okay. So mtu labda akiuliza, okay, why, okay, so what is the importance? Why should I brand my business? Na itanisaidia vipi katika kupata wateja? Because that is the big question I get.
Unaona hii kopo hii. Hii kopo
Yes.
ukikuta dukani iko na maji unanunua sababu iko hivi, si ndio? Lakini nikiitoa hii karatasi hapo.
Yes.
Yeah, nitoe basi karatasi. Kwa hiyo nataka nitoe hii karatasi hapo nitoe mfano.
Okay.
Naomba kanyange, naomba. Kwa hiyo dokta, ukikuta dukani kopo liko hivi na maji utanunua?
No way.
Kwa nini?
No way. Sasa I cannot trust kwa hayo maji ni yametoka kiwandani. Nitajua mtu amefungua bomba ametia maji.
So you are buying a trust, si ndio?
Exactly.
Aha. Kwa hiyo lazima watu wajue mandazi unayouza sio mandazi, unaweza kawa unauza usafi. Yani the cleanliness that of your restaurant. So you are selling the clean part of it. Mandazi yapo kila sehemu, hata nyumbani yapo. When this ndio tunanunua sisi, the perception behind this.
Exactly. Exactly.
Tunaambiwa kwamba hapa ndo trust ipo, maji ni masafi, yametengenezwa, yamechujwa milima ya wapi. Kwa hiyo this is what we buy. Kwa sababu maji nyumbani yapo, kwa sababu haya maji ni nusu lita, si ndio? Haya maji nusu lita yanauzwa shilingi 500. Lakini maji lita 20 mtaani, wale wanaosukuma mtaani shilingi ngapi tunanunua lita moja? Lita 20 si 100?
Exactly.
Si ndio? Kwa hiyo yale maji lita 20 tunanunua kwa shilingi 100, lakini haya nusu lita tunanunua shilingi 500.
Exactly. Yeah.
Unaweza kuona sasa the power of branding.
Exactly.
Kwa this is the message.
Na in fact, yeah.
Yeah.
Now you reminded me of something. Juzi kuna mtu aliniambia mimi nauza juice. How do I sell my juice online?
Yeah.
So can I sell my juice online? Swali lake aliniuliza, and the answer I gave her nikamwambia it depends. It depends because you don't actually sell a juice online. Kwa sababu juice zimejaa kila kona. You can go and buy juice anywhere. Siwezi nikaacha kununua juice mtaani nikanunua juice online. It doesn't make sense. But what you need to sell online is a brand of the juice.
Yes.
So nikampa mfano, there's this guy is called Mark Juice.
Yeah.
They are wamejenga brand nzuri ya juice, Mark Juice. I'm sure you must know them. Yeah, so wametengeneza brand nzuri.
Yeah, unajua
So people just buy that cup na logo yake pale imeandikwa Mark Juice na anaonyesha usafi wake anapotengeneza juice yake. That's how they position themselves online.
Unakuta mtu ametengeneza juice kaweka huku juice, anaweka juice yake huku. Sasa hapa mimi naanza kudoubt safi, na doubt vitu vingi sana.
Exactly.
Yeah.
That's a very good point. Na wamo humu ndani, there's some of them they sell and that's, you remind me of some, there's a guy called Dan Kennedy, ni marketer mmoja, anasema never be in the commodity business. Usiwemo katika biashara ya kuuza bidhaa na kutoa huduma. Na hajasema usiuze bidhaa na usitoe huduma, usipende kuwepo katika biashara ya kuuza bidhaa na kutoa huduma.
So wanafunzi wakamuuliza, then if we tusiwemo katika biashara hiyo, tuwemo katika biashara gani? Be in the problem or be in the business of solving the problem ya mteja wako. Build a brand yenye kuaddress problem ya mteja wako. It's the brand that sells.
Sure.
People buy brand. And a good example I like to give people, kama mtu, let's say, amekupa pesa, naomba ukaninunulie simu ya mkononi, ukamuuliza simu gani, akanambia simu yoyote alimradi iwe Samsung. I don't care what type of phone, just buy me any Samsung phone iliyokuwa nzuri. So you know this guy is not buying a phone, he's buying the brand of the phone.
Yeah. Na kingine ambacho people should know, having a quality product that guarantee performance in the market. Unaweza ukawa na bidhaa ambayo ni nzuri sana, a very nice well branded product, ina kila kitu, inapendeza, iko vizuri na attract, lakini pia tunasema the emotional intelligence of the product, namna ambavyo wewe unaisemea nyuma yake, bidhaa iko pale, lakini how do you represent the product?
Exactly.
How do you speak about it? How do you sell it? Unasikia doctor?
Yeah, sorry, nilikuwa nimekatika kidogo lakini sasa hivi nakusikia.
And I can be comfortable with. I can be comfortable to sell to my loved ones. Naweza kampelekea mtu nayempenda. Hivi na vitu vingi lazima uitengeneze nyuma yake, ambayo the perception and the feeling ambayo every customer, every prospect customer can feel and identify with your product or your service. Yeah.
Ah, okay. Okay, very interesting. So anyway, let's come to the main point because now this is a common question. Okay, mimi nishaamua nataka kufanya biashara gani? Maybe my business, let's take example of any business. Nauza nguo. Okay? I have my shop, I sell clothes. How do I build a brand ambayo itawafanya watu watake kununua kwangu badala ya washindani wangu? What do I do?
Okay. Yeah, namba moja, you need to know what or exactly the problem you're solving. Kitu gani wewe unatatua, unauza kitu gani? Lazima ujue, know what you are selling.
Exactly. No, naomba nikupause kidogo.
Umeelewa?
Na samahani, nataka nikupause kidogo.
Naam?
Jamani, mnasikia? Do you hear this? Because nawaimbia wimbo huu kila siku.
Pardon?
Wanaona Dr. Said kidogo sijui anasema nini. But this is a very important point to mention. Well, you need to understand unamtarget nani na una solve problem gani.
Yes.
I always tell them that you need to understand who you are targeting and what problem you are solving. And I tell them you are not, huuzi nguo, unauza utatuzi unaotokana na nguo unazouza. You're selling a problem through your clothes.
Yes.
It's not the clothes that you are selling. Okay?
Yes.
So let's say, okay, sawa.
Kwa hiyo
So let's say, okay, na target vijana ambao wanataka kuendana na trend ya nguo, okay? Lakini they cannot afford nguo za big brands, na watafutia nguo labda zinazofanana na brand kubwa kubwa. So maybe that's what I want to do. Then what's next? Labda nishajua, okay, nawalenga vijana and nataka kuwapa nguo ambazo zinaendana na trend.
Okay, yeah. Tumesema ukiidentify and unafanya KYC, know your customer, which is a very key step.
Yes.
Baada ya hapo sasa you now need to communicate now. Ndio unaenda Instagram, unatangaza, una sponsor, you communicate to a specific group kwa mtu wako. Una advertise, unatangaza, unaambia watu jamani, na jamani nauza nguo sehemu fulani hivyo.
Exactly.
Hiyo ni communication.
Hiyo si branding, that's communication part.
Okay.
Umeelewa? Unajua ukimwambia mtu jamani, karibuni chakula kimeiva, hapo unatoa taarifa. Lakini sisi tukija tukala chakula chako tukasema aisee, chakula kitamu sana, asante, that's the brand. Umeelewa? Kwa hiyo step you invite the people, you tell them I'm here, this is what I'm doing, this is what I'm selling.
Yes.
I'm selling the lifestyle. Umeelewa? Nauza fashion.
Exactly.
Siuzi nguo, nauza yaani na you sell the feeling of wearing clothes after that.
Exactly.
Kwa mfano mimi nimevaa jezi ya Simba.
Eh.
Kwa hiyo what is the feeling behind kuvaa jezi ya Simba? You get that?
So it's an identity. You are buying an identity kuwa wewe ni mwana Simba, sio kuwa unataka kujistiri.
Yes. Yes. Kwa mimi I belong to Simba. So I show the people kwamba mimi ni mtu wa Simba and I love this. Sisi ni mabingwa and all that. You get that?
Exactly.
Kwa hiyo ukianza sasa communicate ile stage 3 wanakufuata au una deliver. Sasa hivi kuna deliverance, unaweza kwa deliver kwa maana ya kutuma au yes. Lakini step hiyo step nyingine ya kwa wateja wanakuja kwenye duka lako. Hapo ndo customer care inaingia sasa,
Okay. So labda kabla hujaendelea, so step number one is identify.
which is a very part.
Unamlenga nani? Step number two, understand what problem una solve. Step number three, communicate with your target audience, pengine on social media or whatever way you can.
Yes.
Step number four, unaandaa experience nzuri kwao wakija dukani.
Yeah. Yeah, mteja.
Is that what you're saying?
Yes.
Kama maybe delivering, customer care, ili wakiondoka something remains in their mind, wow, I got a very good experience nilivyoenda dukani kwake.
Exactly. Yes.
Is that what you're saying?
Yes. Yes.
Ah, okay.
Kwa sababu hapo ndo kwenye kiini, kwa sababu kwenye customer experience that's the key.
Okay, very interesting.
Kwa mfano kaniambia nitadeliver mzigo saa 5 after 2 hours baada ya kulipia, si ndio? And you deliver after 3 hours, tayari you may disappoint. Umeelewa?
Exactly.
And you know what? Brand is creating a promise to a customer. Ukisema jamani tayari sisi tunauza nini, unatengeneza unatangaza ahadi. Umeelewa? Ambayo mimi mteja nikisikia ahadi yako natengeneza expectations.
Exactly.
So I'll be expecting to be
Kutokana na maneno yako, kutokana na promise yako.
by yes, your promise. Halafu ukishindwa yani kwa hiyo the promise against the expectations zisipokutana kuna shida.
Exactly. Ndo.
Kwa hiyo brand inaishi wapi?
Eh.
Brand inaishi wakati wa wewe ukipromise na mteja aki expect hivi lazima vimatch, visipo match kuna shida.
Ndo. Exactly.
Kwa hiyo you need to make sure you promise that you can do.
So,
And one of the biggest challenges hivi tuna overpromise sana. Tunaahidi vitu vikubwa ambavyo we cannot deliver sometimes. Umeona? Kwa hiyo deliverance number one, lakini number two, customer experience sasa.
That's very true.
What do you expect? What do you want should be the takeaway message to every client who has come to your office?
Exactly.
Mimi nikija ofisini kwako niondoke na kitu gani? Kitu gani nikumbuke?
Exactly. Hata kama hajanunua, but they need to get something from you even if they don't buy.
Exact. Kwa mfano, nikupe mfano moja. Mimi kuna siku moja nilikuwa niko Shinyanga, Shinyanga mjini. Nimeenda kununua kitu duka moja hivi. Nikauliza, jamani, natafuta kitu fulani, nikaambiwa hapa hamna. Lakini yule mtu akaniambia hicho kitu takipata mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna duka liko hivi na hivi. Akanielezea yule mtu, yule muuzaji. Nikaenda nikanunua, nikarudi, nikamwambia nashukuru sana nimekipata. Next time nikarudi tena nikamwambia, I say bwana, wewe kitu gani naweza nikakununulia? Akaniambia mimi nauza kitu fulani na nini na nini. Lakini kwa maduka, kwa wafanyabiashara wengi ukimwambia natafuta kitu fulani, anambia sina, anaendelea kuchat na simu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kutengeneza base experience ya mteja, hata kama wewe kitu hicho huna, mkarimu anaweza next time akaja akanunua kitu kingine, huyo huyo mteja wako.
Exactly.
Kwa hiyo
So that reminded me of the opposite sasa.
of how Apple, they are very good katika customer experience.
Exactly.
In fact, katika shop zao zile, ukiingia hata kama huna pesa, you're not ready to buy any of their laptops, anaingia ndani na kukaribisha, au phones, simu zao, they give you, chezea unavyotaka, you get, you feel. Ikisha hawatii lock kama shops nyingine, simu za mkononi wanatia lock pale chini, mtu asikimbie naye. They don't do that. So wewe unakaa na simu unachezea mpaka una start to feel as if it's your own phone. You can stay 1 hour with the phone and play with it however you want.
Yes.
So that's a very good example of the other extreme ya positive customer experience, which inamfanya yule mteja anaondoka pale hasahau maisha yake.
Yes. Yeah, na kingine unajua Dr. nikwambie, ukijiuliza kwamba mimi hapa mteja akija kwangu waondoke na kitu gani, you be very sharp. Kwa mfano kuna mzee mmoja yeye ana duka hapa jirani kwetu tu hapo tunapokaa mtaani. Anafanya jioni wateja wake wengi na watoto wa shule wanakuja wakitoka shule, watoto wadogo wanatumwa dukani, nenda kalete chumvi, nenda kalete maji. Kwa hiyo ameweka pale kwenye jioni pale anaweka pipi, akija mtoto anampa pipi. Kwa hiyo automatically watoto hawaendi maduka mengine yote, wanaenda pale kwa sababu kuna pipi.
Ah, okay. Wow. Wow, very, very, very na ni jambo dogo, it's just sweets. Wala haicost pesa nyingi, lakini impact yake kubwa sana. The guy is very smart.
Kwa hiyo akituma pia anazunguka anakuja kwenye pipi.
Okay.
Kwa hiyo anakuletea tena, anakuletea biashara.
Very interesting. Yeah, very interesting.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo my point is kwenye customer experience, we just need to know the emotions of our customers. Watu gani tunadili nao? Unaelewa? Unaweza ukawa unauza sigara mfano, so samahani kwa mfano huu doctor.
Hamna shida.
Yes. Unaweza ukawa unauza sigara, ukaweka kiberiti pale. Kwa hiyo wavuta sigara wakija wanawasha kiberiti chao hapo hapo wanatumia. Kwa hiyo wanakuja kwa sababu wanajua wewe una kiberiti, mwingine kiberiti hana.
Of course.
Umeelewa? Yes. Kwa hiyo kuna vidogo vidogo sana ambavyo we sometimes neglect, lakini vina impact kubwa sana kwenye customer experience.
Ina impact kubwa.
Yes. Kwa hiyo kingine ambacho kinaweza kukusaidia, kubali kupokea feedback za aina zote. Umeelewa? Be ready to wanasema ili ua likue linahitaji jua na mvua. Sasa shida yetu sisi tunapenda kupewa compliment zaidi kuliko critics.
Of course. Criticism. Yeah, very true.
Yes. Kwa hiyo sometimes you need to listen. Jamani, I say bana, samahani wewe bana unazingua bana. Mbona uongee vizuri na wateja? Na the biggest challenge ni kuwa proactive na matumizi ya muda. Kwa sababu before I buy a product, before I buy a service, there is a conversation between us. Umeelewa? Tunaongea nini? Tunaongea kitu gani? It's conversation impactful.
It should not just be transactional. Nataka hichi nipe, but at least there should be that conversation ambayo inaleta positive experience.
Ah, lazima. Yes. Kwa hiyo customer experience needs a lot of human understanding, knowing your customers, watu wa aina gani unataka kudeal nao, ni watoto, ni wazee, ni vijana, vijana wanataka kitu gani? You get that? Umeelewa?
Exactly.
Yes. Kwa hiyo hata mwambie jamani, guys, this is what I'm doing. Lakini the question is you need to ask yourself, what kitu gani nafanya cha zaidi, what extra mile mimi napiga ambacho watu wengine hawafanyi. Umeelewa? Kuna mtu anaweza akawa anauza shati moja, shati ile, si ndio?
Exactly.
Shati anauza shilingi 55, anakwambia ninakupa na vesti moja ya bure. Lakini mwingine anauza shati hiyo hiyo anauza shilingi 30,000 ya yeye, lakini yeye atoe vest. Kwa hiyo mteja anaenda kwenye shati ya 35,000 na vest juu, akiamini kwamba anapewa vest ya bure, anaacha 30,000 ambayo vest angeweza kununua shilingi 3,000.
Exactly.
Kwa hiyo the feeling ya kupewa kama kuna something on top of that.
Yeah, because it's a feeling kwa yani amekujali, amekugaia something. Japokuwa of course profit margin yake ni kubwa.
Japokuwa kimsingi amelipia.
Exactly. Yeah. So it's a very, and au wengine wanakataa kununua kitu kwa sababu mtu hampunguzii bei.
Yes.
Mimi hiyo bei sipunguzi. Pengine it's cheap, lakini angalau basi na ipo radhi kununua kwa mtu anayeuza expensive akampunguzia kuliko akaenda kwa mtu ambaye anauza cheap hapunguzi. So it depends.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Very interesting. Guys, I hope mna enjoy. Kama mna enjoy, naomba mcomment hapa chini, andikeni yeah. Tumebakisha dakika chache. Instagram ikifika 1 hour naizima hii live, so tumebakisha like 10 12 minutes hivi. So if you have any question, ulizeni hapa chini. I hope mna enjoy. Mimi mwenyewe na enjoy hapa. I really really enjoy this topic. Labda kitu kimoja labda ningependa kukuuliza. Now we have talked about branding kiundani, and brand ni ile sifa ya yule mfanyabiashara, yani an attitude yake towards his customers or people who are prospective customers. Now there's an issue of building a brand identity. Kuna watu pengine brand yao nzuri kwa watu wanaomfahamu, lakini kwa watu hamfahamu, kwa vile hana brand identity, it becomes very difficult to penetrate kwenye soko. So what do you have to say about this?
Penetration, unajua lazima wanasema you need to transform your customers into a family. Umeelewa? You need to build that culture. You need to build that culture kwa kufanyaje? Unajua yani kuna ile principle of giving. Yani huwezi kupata kama hujaweka. You get that? Kwa hiyo what do you do? Unatengeneza culture ya kwanza kuidentify kwa profile wateja wako au wachache ambao unawajua. So you want to grow, una profile. Kwa hiyo kwa profile wa wateja, stage 2 unaanza kuangalia wapi ni wakubwa ambao wanakuletea biashara kwenye biashara yako, wanakuletea business. Kwa hiyo ku identify mwisho wa mwaka unawaita tu kwamba guys, nataka nikutane na wateja wangu kadhaa 10, 15, 20 wakubwa. Unawaita chini, umeandalia dinner somewhere, one of the hotel au nyumbani kwako, anywhere is comfortable place. Dinner, umeandaa certificate of appreciation, whatever the gift you can give. Umeelewa? Guys, nawashukuru sana, mwaka huu umekuwa, mafanikio yamekuwa kwa sababu yenu. Nimekufika hapo kwa sababu ya support ya kwenu. Kwa mimi naomba niwashukuru sana. Chakula hichi ni zawadi ya kwenu, lakini pia mwakani tuna mpango wa kuboresha huduma zetu zaidi na zaidi. Umeelewa?
Exactly.
Kwa hiyo you make sure those people tayari ni family kwenye biashara yako, wata communicate big time about what you are doing. Imagine mtu umempa kumtambua yeye ni mteja wako mzuri, unamthamini, unamheshimu. What the feeling do you, are you? Kwa hiyo hiyo ni njia moja kubwa sana ambayo I know it's a long way, but it is very proper way ya kupenetrate biashara yako kwenye market.
Yeah. Exactly.
Kwa sababu unatengeneza kila mmoja kuwa balozi wa lazima.
What about, okay, I also wanted to ask you about, okay, nilikuwa nakuuliza yani what about kutengeneza identity kama logo labda au website au zile packaging na nini ambayo inafanya brand yako inajulikana for the first time kwa mtu ambaye hakufahamu.
Ah, okay. Huko tumezungumza, nafikiri kwenye communication hatujaenda kwenye details zaidi, lakini that's the part of communication. Aha.
Okay.
Na brand tumesema mwanzo, unapotengeneza brand, cha kwanza lazima upate jina, brand name. Upate tagline, ile motto wanasema, ile phrase.
Exactly.
Kwa mfano wanasema TBC ukweli na uhakika, ile yale ukweli na uhakika ule tagline. Lazima upate logo. Umeelewa?
Exactly.
Logo kwa mfano Nike, ile alama ya tiki ile, si ndio?
Exactly. Kisha just do it.
Just do it. Ile tagline yake just do it. Lakini namba 4 lazima upate label.
Okay.
Label is a combination of all these details. Label ndio hii hapa. This label ambayo ina jina, ina logo, ina barcodes, ina all the details, contacts and everything.
Exactly.
Ziko hapo. Kwa hiyo this is the label ambayo you put on your package now.
Okay.
Baada ya kupata hapa unaenda kwenye communication part of it. Unaenda Instagram, kwenye website, kwenye nini, kwenye radio, kwenye billboard,
Ndio unaanza ku
unatangaza, unawaambia jamani maji yako tayari.
Exactly. And that is how you spread your brand kwa watu wapya wengi, au sio?
Yes. Alafu baada ya hapo sasa mteja,
How useful is it? Kwa sababu kuna wengine wanategemea kujuana, ile ya kujuana, namjua mzee fulani ni hodari wa kitu fulani, lakini they don't create this type of communication, na ni logo kama hivyo tulizungumzia hapa. How important is it?
it is very important kama tulivyosema mwanzo, huwezi kunywa maji kama dukani.
Okay.
That's a very key part of it.
Exactly.
Kwa sababu it's traditional approach ambayo tunatumia muda mrefu.
Exactly.
It is very very important sababu inaongeza thamani sana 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 sana. Nimetoa mfano wa maji ya lita 20 na lita na hii nusu lita. Haya tunanunua shilingi 500, nusu lita ile lita 20 tunanunua shilingi 100. Kwa hiyo you can get a difference. Kwa hiyo thamani yake ni kubwa sana sana sana.
Of course, of course. Okay, kuna swali hapa, Gilcent anauliza, tuseme una kampuni inaitwa Mali Ngumu na wewe ni CEO. Jinsi gani unaweza kujenga brand yako kama CEO wa Mali Ngumu na brand ya Mali Ngumu bila ya kuwachanganya wateja wako au service unazotoa?
Mali ngumu.
Of course, brand name tayari ishaua brand yenyewe, in my opinion. So what do you think?
Mwambie Gilson tena namba yangu anitumie message.
Yeah.
Yeah, lakini
See, labda okay, I wanted to give you an example kuhusiana na majina.
the good
Just a quick example. Sisi Waislamu,
yes.
mtume wetu kulikuwa na case, kulikuwa na mtoto mmoja alipelekewa, akaambiwa mtoto ni mtundu sana, yani sijui nimfanye nini. Akamuuliza mtoto anaitwa nani? Sasa yule mtoto nimesahau jina lake, lakini jina lilikuwa ni baya sana, inaendana na ile tabia yake. Akaambia, first you should work on changing the name of your kid, kwa sababu tayari ile branding imecreate ile attitude kwa yule mtoto. So yani ndo amenikumbusha baada ya kuona hiyo. So sometimes the name inaweza kuna nini.
Yes, sasa unajua kwenye majina nafikiri next time tutapata session tutazungumza kuhusu names. Brand names.
Yes, I think we could do that because it's a big topic, as you say.
Yes, kwa sababu
Jeff F Tech, naomba uulize tena swali lako, sijaliona. Yes, you can continue. Naangalia maswali hapa.
kuna qualities za majina. Umeelewa? Jina, sifa ya kwanza lazima liwe ufupi. Sifa ya pili lazima jina li reflect na kile ambacho nakifanya. You get that?
Exactly.
Sifa ya jina pia lazima liwe na vowels nyingi kuliko consonants. Umeelewa?
Exactly. Yes. Kama Coca-Cola, M&M.
Jina uhai. You get that? U H I I A I, hizo ni vowels zote hizo.
Exactly.
Lazima jina liwe na vision, a visional name. So nafikiri we need to get time sometimes and discuss about this. It is a long topic ambayo inahitaji even an hour and I have a clear conversation.
It's a big topic. Yes, I understand.
Yes.
Jamani, kama una swali uliza, tumebakisha kama dakika 5 hapa. This is a very interesting session. Mimi na enjoy kabisa hapa. Kuongea na Charles, it's a pleasure kabisa.
Doctor,
Tuna mengi ya kufanya pamoja, Mr. Charles.
I say kwa kweli mengi sana.
Okay, sijaona swali jingine hapa. Kama mtu ana swali uliza, just comment hapa chini na tunaye mtaalamu hapa wa branding, Mimi leo kazi yangu kubwa ni kukaa kimya na kusikiliza. I'm a student today. Okay. Gilsend anakuambia atakupigia.
Gilson ambia apige simu huyo.
Okay.
Yeah.
Guys, are you enjoying? Kama una enjoy, hebu tupe love hapo kidogo. Haya, huyu Haruna anauliza, habari dokta, mimi tatizo langu kubwa ni utunzaji wa maji wa mtaji wangu ninapouza bidhaa. Nini nifanye? Okay, this is not directly related to branding, lakini let's what anasema utunzaji wa mtaji wake, tatizo lake kubwa ni utunzaji wa mtaji wake anapouza bidhaa.
Anakula mtaji.
Afanye nini? Anashindwa kutunza.
Ah, sitakutunza.
Yes.
Unajua kwenye mimi sio mzuri wa finance. Lakini the key ni kwamba the nature of saving. Where do you save your money? Where do you save? Umeelewa? Ukisave kwenye bank account ambayo umeunganisha na simu, you can anytime withdraw your cash. That's ridiculous. Ni ngumu kidogo kusave. Lakini ukisave kwa mfano labda UTT, kwa mfano, kuchukua hela lazima ujaze form siku 7 usubirie na nini na kwa hiyo the nature of saving, that could be one of the weakness ya mtu kushindwa kusave hela zake. Unaziweka wapi?
Yeah, kwa ufupi, make it difficult wewe kupata pesa.
Yeah.
That's actually the answer. Labda and there are many ways you can do that. Labda one way, kwa mfano mimi, I used to have this problem zamani when I started running a business. Biashara inakuwa lakini I spend money, zitarudi tu na nini because I see the business growing, but it affect growth ya business yangu. So what I did first of all, especially kama wewe ni mjasiriamali mdogo, you need to separate yourself from your business. Watu wengi they wanajichanganya, they are one thing, biashara na wao ni kitu kimoja. You have to separate yourself. How do you do that? Jilipe mshahara. Kwa mimi kila mwezi nitapokea, unajilipa mshahara kutokana na uwezo wa biashara yako. Kila mwezi, let's say, kwa sababu biashara ni changa, nitapokea 100,000. I cannot spend more than 100,000, hata biashara kama inaingiza milioni 5 kwa mwezi, unless ni review mshahara wangu. So see yourself kama employee of your business and not you and your business see yourself as one thing. For me, this is one thing ambayo nimefanya na mpaka leo mshahara wangu sio mkubwa katika biashara yangu. So I cannot overspend. Pili, easiest way, if you are, if okay, for me, I'm married. My wife is the head of finance. Yeah, she manages all the finance. Sijui hata pesa ngapi zinaingia.
Yeah.
So for me, mwisho wa mwezi nadai mshahara wangu. Nataka mshahara wangu nilipe on time. That's all I want. So, but the finances, she handles them. So of course we know, we review how pesa za biashara zinaendelea vipi na nini na nini. So we separate. It's very, very powerful. Kwa hivyo mwanzo it becomes difficult, lakini baadaye inakuwa habit.
Nakusaidia, yeah.
And I think, yeah, inasaidia kwa kiasi kikubwa.
Sana.
Okay, Tukasa, karibu. Samuel anauliza how trainer anawezaje kujenga brand yake? Na sijajua mnamaanisha trainer wa nini?
How train,
Anajenga vipi brand yake trainer? I don't know trainer wa nini.
lazima una train nini? That's a very key point of view. Una train kitu gani? Yeah, kwa kama ukijua what are you solving?
Exactly. Yeah, so the formula is really the same. Unamlenga nani, una solve problem gani, then you start positioning yourself kwenye soko kama mtu mwenye kusolve problem fulani kwa kundi fulani la watu. So this is what I tell my students. Ukishajua, okay, mimi nawasaidia wanafunzi wa chuo kuingiza 200,000 ya ziada kila mwezi. So you start building that brand. Kwenye social media sema, "Hello, my name is John, ninawasaidia wanafunzi wa chuo kuingiza 200,000 ya ziada kila mwezi."
So it becomes very clear wewe brand yako ni nani na unalenga watu gani, and you start creating content ambayo ina address problem na solution ya walengwa wako. And that's how you do it. Kama sisi tunavyofanya sasa hivi, we are providing content to you guys, and for more information nimeacha contact zangu hapa chini, you communicate with me in that manner, and that's how I build my brand. Okay, I hope that is,
And one of the biggest challenge to most of us ni ability to create a good content consistently.
yes, it's a exactly.
One of the biggest challenge.
And if you do it, if you ukijikaza ukafanya, it's very easy to dominate the market, sababu watu wengi hawafanyi.
Ah, umesha very, yes, very is.
Yeah, because nobody wants to do it. Kwa hivyo wewe ukifanya hilo tu tayari ushaonekana, especially online, mtu anakuona you are a big guy katika hiyo topic. Naitwa Queen Faith, page yangu inaitwa Anza Leo, na deal na network marketing.
Sure.
Je, Happy, jina Happy ni sawa? Sijui umelisikia hilo swali. Anaitwa Queen Faith, ana page yake inaitwa Anza Leo.
Eh,
Ana page ya katika social media, sijajua social media gani. I think it's Instagram or something. And yupo katika network marketing. Jina ni Happy. Je, jina Happy ni sawa?
jina lake jina ni Happy.
Ah, jina Happy ni sawa. Jina la brand yake ni Anza Leo. Ana deal na network marketing. She's asking about her brand name, Anza Leo, and she does network marketing.
Okay. Ah, the big part of the name,
Sasa nauliza, what do you think about that?
sehemu kubwa ya jina ni kujidefine mwenyewe. How do you define yourself? That's the key. How do you want people to associate? What do you want people to associate with your name?
When they exactly.
Kwa hiyo unaweza ukasema Anza Leo, ukasema mimi ninafanya mimi networker, that's cool, and you tell us that you are the networker. Kwa hiyo tukiona Anza Leo yoyote ile, hata kama sio ni ya networking, that is what comes in our mind. Kwa hiyo kikubwa ni kudefine yourself, the community that you want to serve. Kwamba when you see this, this is what it means. So you build a definition. From there you carry out. Yeah. Mimi naona halina shida jina kabisa.
Exactly. Yeah.
Yeah.
It's okay. Yeah, but when it comes to name, labda this is my take katika majina. If you can get a name ambayo yule audience yako akisikia aka understand kwa this is for us, it's very powerful.
Very, very powerful.
But of course, yeah, kwa mfano unawasaidia wanawake kuwa na slim body and you call your brand Slim Fit, it's ina reflect ile jina haraka haraka to your audience. But sometimes, yeah, and this is something ambayo I read when it comes to building brand names, ambayo we can discuss another time in much detail. Majina mengine mwanzoni yanaonekana it doesn't make sense, lakini baadaye watu wanakuja kuizoea ile jina ya brand. For example, Apple is just a fruit. Nobody angeweza kuexpect Apple has any association with computers, but baadaye, but Microsoft was clear from the beginning.
Ah.
Microsoft, okay, it's Microsoftware.
Exactly.
So ile brand name yake, yeah, tofauti. Apple asema, in fact, if you hear the story how they came up with the name, they struggled. Sijui kama umesikia story yake, story yao when they were fine.
Yes.
Yeah, so nani akasema, ah, hatuna jina zuri, let's just call it Apple. And that's how they came up with the name.
Yeah, hapo.
It was a temporary name, it was not a permanent name, by the way. Mwisho wakaona, ah, jina tumelipenda, tubaki nalo hilo hilo.
Yes. Kwa mfano Colgate, dawa meno. Ni jina la mtu unajua, anaitwa William Colgate.
Oh, right, okay. Interesting. And most brand names, Volkswagen, Mercedes, they are majina ya watu.
Lakini
Ford, yeah.
yes. Kwa hiyo.